Amrehemu mzee wetu Mufti Issa Shaaban Simba kwa kaburi lake
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه آمين.
na wenzake waliotangulia mbele ya haki katika wale waliotumia muda wao katika kutufundisha Uislamu.
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه آمين آمين. اللهم
Lakini pia na sisi tuliokaa muda huu hapa, Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu,
اللهم آمين آمين رب العالمين.
haja zetu na matatizo yetu Mwenyezi Mungu ayatatue, kama alivyotufundisha Sheikh Msafiri kwamba swala ya Mtume na istighfar ni tiba ya kutatua matatizo yetu.
اللهم آمين
Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutatuliwa matatizo yetu.
اللهم آمين اللهم آمين.
Niseme nini mbele ya ulamaa? Na sisi ndio wale wa al-Isra mbele zao, lakini ni mazoezi tunafundishwa ili na sisi tuweze kuutumikia Uislamu. Waqad khalaqakum atwara, Mwenyezi Mungu alipotuumba hasa sisi Waislamu tuliopewa kitabu hichi cha Al-Qur'an Al-Karim, ametuambia kwamba waqad khalaqakum atwara, tumekuumbeni sio mgande kama milima ambayo haihamishiki. Hiyo nishike vizuri, sio? Lazima tuwe ni watu wenye mabadiliko, tusiwe ni wale wale Waislamu, tuwe ni watu wenye mabadiliko, yaani kwa maana ni watu wenye fikra za kimaendeleo, hasa kwa viongozi wetu. Wawe ni watu ambao wasiokubali kubaki vile vile walivyokuwa, ndio hivyo, hamna kitu kipya chochote. Waqad khalaqakum atwara, hatukukuumbeni mkae hivyo. Lazima muwe na fikra mbadala ya kuleta maendeleo, kama Sheikh wetu alimaliza kusema hapa, lazima tufanye mabadiliko katika Uislamu wetu, katika kupiga hatua tuende mbele. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye mabadiliko, tuwe tuna fikra mbadala.
اللهم آمين اللهم آمين اللهم
Nimeanzia hapo napokwenda, ili tuyapate haya mabadiliko tunayapata vipi? Kule katika sura Safat 164, 165 mpaka 166. Sikiliza vizuri hapa, alafu nikae chini. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Habari za malaika kwamba hakika yetu sisi kila mmoja ana nafasi yake na cheo chake. Hizi kazi alizosema Sheikh Safiri, kila mmoja ana nafasi yake katika sisi malaika, ana kazi yake maalum, lakini japo na kazi zetu tofauti tofauti, kila mmoja na madaraka yake. Wa inna la nahnu safun, lakini sisi ni kitu kimoja. Vyeo vyetu havitufanyi tukawa tofauti, elimu zetu hazitufanyi tuparanganyike kama maradhi tulionayo leo. Wa inna la nahnu safun, japo na vyeo vyetu na nafasi tulizonazo, lakini sisi tuko safu moja, ndio yale katika sura Saf, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Sisi tuko hivyo kweli katika kufanya kazi ya Mungu, kweli tuko kitu kimoja hivi. Ile waqad khalaqakum atwara, tumekuumbeni kwa ajili muwe ni watu wa kubadilika, wa fikra za maendeleo. Japo kila mmoja anafanya kazi yake ya dini, lakini Mungu anataka Tushirikiane. Nasema hivi, nataka niseme kuhusu kaka yangu, shekhe wangu Sheikh Hassan Kabeke, tubadilike. Si kwamba yeye hajui kinachoendelea kwenye msikiti huu na kata hii ya Mufti, lakini alichukua watu kule, ilitoka likaja Shinyanga kuja kutaka kujua, anajua sio kwamba anajua, lakini anataka kuwafundisha watu. Lazima tuwe ni watu wenye kuiga wenzetu.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa tulikuwa tunataka kufundisha ni kwamba mashehe, viongozi wawe na mfano kama huu wa kuiga maendeleo. Elimu yako baki nayo, tunapotaka maendeleo ifikie na sisi sasa watu wa Shinyanga tuende tukajifunze kwa kaka yetu Sheikh Kabeke kule Mwanza. Imekuwaje walimu wanaweza kupata bima au stafi, wanaenda hospitali wanatibiwa kwa bima, nyie mmewezaje? Na sisi kuja safari Sheikh wa wilaya, Sheikh wa mkoa, Sheikh wa baraza, twende Mwanza. Tuwe ni watu tunahitaji maendeleo na mabadiliko.
Naam.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa nini hatutaki kujifunza kwa wenzetu?
Mashaallah.
Kila mmoja afanye kazi yake, sawa. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum, kila mmoja awe na nafasi yake na ushiriki wake na uongozi wake. Wa inna la nahnu safun, lakini tuwe kitu kimoja katika maendeleo. Tukubali kwamba tunakuja Shinyanga, lakini wenzetu tunaona kule Mwanza kuna mambo mnayafanya, kuna harakati mnafanyaje?
Nabii Muhammad
Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Bahati mbaya tumebakia kwenye jamii, tukisimama ndio tuonyeshe balaa, tuonyeshe mahali. Huu ni ndio mahali Waislamu hatuna tunachokifanya. Ukiuliza nyinyi hapa Shinyanga mna mashamba mangapi mapori huko mmechukua kwa ajili ya akiba ya Uislamu, au mna fikra gani juu ya hilo? Hatuwezi kufikia fikra hizo kama hatuna mapenzi ya kweli, kama hatutokuwa tuna ushirikiano wa kimaendeleo. Wakad khalaqahum atwara, lazima tutoe chuki. Narudia, nilisema maneno yake fulani kuonekana nimetukana watu, narudia tena, hatuwezi kufikia maendeleo au mabadiliko kama tutakuwa ni watu wenye husda sisi kwa sisi, kuwa ni watu tunachukiana sisi kwa sisi, tunanyosheana vidole kile kile kile. Hatuwezi kutengeneza wa inna la nahnu safun, hatuwezi kuwa kitu kimoja na tukatengeneza fikra ya pamoja katika kuuhami huu Uislamu ambao Sheikh ametoka kutueleza yule wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ukimsoma utamuona Mtume anaambiwa ya ayuha almudaththir qum fa'andhir, simama ukafanye kazi. Uislamu ushehe ni kufanya kazi ionekane athari, ndio ushehe. Sio ushehe sisi tubakie kujidaia elimu. Unafanya kazi. Kwani Mwenyezi Mungu alipoelezea kianza mwanzo kule alam tara ila al-mala'i min bani Israila min ba'di Musa mpaka mwisho kule, inna Allah astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Mungu anataka elimu na maendeleo na kujituma. Kama anajituma Sheikh Hassan hapa, yeye muone.
Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Tubadilike. Unajua utendaji mbali na elimu mbali. Utakuwa na elimu mengi sana lakini hakuenda mkoni kwa sababu hufanyii kazi elimu yako. Na kufanyia kazi elimu ni kutoa athari.
Umekufa umeacha umetengeneza nini? Athari yako hauna. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan wa a'zama Allahu ajrak. Santa